I'm Halima Ali, the Program Coordinator at Regional Pastoralist Peace Link. I think there is a big correlation between environmental conservation, natural resource management, peace and security, because when we look at our pastoral communities, most of the issues that bring about conflict is conflict over resources, resource-based conflicts, and this is pasture and water. So I think when we conserve our environment and plant as many trees, regenerate our rangelands and have healthy ecosystems and healthy rangelands, these issues and tensions between our pastoral communities will reduce.
Kwa majina ni Collins Bett, mimi ni msaidizi wa County Commissioner hapa Isiolo, and we have so many strategies to achieve that. We have used what we call a whole of society approach, where each and every member of the society, inclusive of all CBOs, schools, and everyone at large, even us and the government, do come together periodically. And currently we have a program that every first Friday of every month, we shall be doing a tree growing campaign at the chief's camp at that lower level. We have cascaded this to the lowest level possible so that we can be able to reach everyone.
My name is Peter Njuguna, Assistant County Commissioner, Isiolo Sub-County. Today tumekuja hapa leo na wananchi wetu ili kuweza kupanda miti katika ile shughuli yetu ya kupanda miti bilioni 15. Leo tumejifikisha hapa kwa shule ambayo inaitwa Isiolo School for the Deaf, tukiwa na very many organizations, the CBOs unaweza ona hapa nyuma yetu, na tumeng'ang'ana tukajaribu tukapanda miti 250, na kwa sasa tunaweza sema hata ukiangalia mazingira pale tumesimama, hii ni shule ambayo inakuwa inajitekeleza katika hii kazi na imesaidia sana, kwa sababu tunaweza ona mazao, tumekaa hewa ni safi na kila mtu anafurahia.
My name is Issa Mohamed, founder of Isiolo Conservationist Trust. Where we are is Isiolo School for the Deaf, where we are hosting celebration of Mazingira Day. So the strategies that we are using is also the issues of green birthdays and also our visitors to plant trees wherever they are, whenever they come to this place. The other thing is that the approach that we are using here is planting few trees, but make sure that it grows. Instead of planting so many trees and let it dry up, we plant few trees and we keep on topping up. That is how we came up with this green space. Issues of green birthdays, instead of just doing some cake and having the friends at the hotel, they can come to such a green space and plant trees together, and such that they can plant trees and then sit under that tree whenever they come for their second birthday or the third birthday.
Jina langu ni Godfrey Gikunda Mbweria, ni mwalimu mkuu wa Isiolo School for the Deaf. Na mimi kama shule tumechukua hatua za kushirikiana na community kupanda miti, manake shule iko ndani ya community na community iko ndani ya shule. Wote wawili wakishirikiana, shule na community, tumefungua milango. Community ile kwa around us waje tupande miti. Kitu moja, tunapokuwa tukipanda miti tunaleta amani na upendano. Ya pili, tunaweza kuona uhusiano wa wale wa community yetu na walemavu wetu, watoto ambao ni hearing impaired, jinsi wanaona wazazi wao, marafiki zao wakipanda miti, na tukibaki kama shule tunaisupport kwa kuweka maji, kuipalilia, kuitunza na kuhakikisha wanafunzi wanaimwagia maji kila jioni, weekend, maanake ni boarding school, miti yetu inakuwa. So far tuko na miti zaidi ya 10,000 ile imeshika, na kuna ile portion ya pili tuko naye pale chini ambao tulikuwa tukipanda leo, iko na zaidi ya miti 2,000 ambao inaendelea kumea vizuri.
Kwa jina naitwa Edward Menza, mimi nafanya kama mkurugenzi wa NEMA kwa kaunti hii ya Isiolo. Tukiwa tumeshirikiana na vikundi mbalimbali vinavyohusiana na utunzi wa mazingira. Upande wa miti tunafanya vizuri, lakini cha muhimu ni kwamba tunajaribu na tunajikaza kuimplement ule mwito wa rais wetu wa restoration of landscape and ecosystems. Na hiyo hatufanyi tu kwa mashule peke yake, bali tunafanya mpaka upande wa vyanzo vya maji ambao ni kwa mto. Tunajaribu, tunajua kuna kumezingirwa na madhenge huko, tunajaribu kutoa madhenge, tupande ile miti ya kiasili ambayo imekuwako kwa muda mrefu. Upande ambao ni chemichemi za maji ambao kidogo zimezorota, tunajaribu kuregesha vile hali ilikuwa kitambo, ili wananchi waendelee kupata maji vile wamekuwa wakipata na huduma za kimazingira zile wamekuwa wakipata tangu jadi. Na tukiangalia madhenge inaharibu uchumi wa wananchi Si uchumi peke yake, lakini nitasema ni livelihoods. Upande wa maji imeharibu, upande hata watoto waende shule inaharibu hiyo madhenge. Upande wa lishe, ikiingia mahali hakuna lishe. Kwa hivyo ile percentage kubwa ambayo tunayo Isiolo, sitasema kwamba ni miti ya kiasili, itakuwa tu ni madhenge ambayo ni changamoto kwa wakazi wote wa Isiolo. Na sasa tunaweka mikakati, we have with this restoration program, tunataka tujaribu tushukishe chini kabisa hiyo madhenge, na ikiwezekana tupige teke madhenge itoke kwa hii county. Kwanza nitaanza upande wa taka ngumu, solid waste. Tunapendelea wananchi wajaribu kusimamia taka ngumu zao vizuri kwa manyumba, wajaribu kuzisort ili pale panapokuwa na taka zile zinaweza zikatumiwa kwa mara ya pili, zile zinaweza zikapelekwa mahali mtu achukue na atumie kwa mara ya pili. Zile ambazo zimeshindikana haziwezi zikatumiwa ndio zipelekwe pale wengine wetu tunaita dump site. Hiyo ni taka ngumu. Na ikifanyika hivyo itakuwa sasa hata watu ambao hana kazi wanaweza wakajipatia kazi hapo, ili kile kitu ambacho mwingine anaona ni taka, mwingine anaona ni rasilimali na anaenda na anauza. Hiyo ni taka ngumu. Na upande wa maji taka, tumekuwa na changamoto kidogo upande wa maji taka. Wengine wetu wana connect drainage system zao zinaingia kwa mto Isiolo. Tunafanya kazi na ofisi ya County Commissioner mpaka wazee wa vijiji hapo chini na pia mashirika mengine ya serikali ikiwemo pia Water Resources Authority. Nikisema hivi, najua story moja ya mtu ambaye anajaribu kufanya irrigation ya maji akitumia maji taka ambayo kisheria hairuhusiwi. Sasa watu kama wale tunawachukulia sheria. Kuambia tutawaambia kwanza, tuwaelimishe.
Kwa jina naitwa Joy Kirote. Mi ndio program officer Rise Network. Rise Network inamaanisha Rural Initiative for Sustainable Empowerment. Tumefanya programs mingi na leo nimekuwa, yani nimefurahi sana kuona hizi miti. Somebody tulikuwa pale alisema this place is very cool in such that even people wenye waliangalia pale next kulikuwa na makaburi, hata wenye wako hapo karibu wanasikia the cool breeze, and that is, hiyo ndio ile jana sisi wote tunatafuta, si ndio? Hiyo ndio uzuri yenye tunatafuta for the beautification of our county, si ndio? Kuna kitu moja tu nilikuwa nataka kufunza watu kidogo tu, nisaidie maji. Ah, hii ingine imefunikwa. This place tumeona the way ni safi, na singependa tuache kama hii community ni chafu, si ni ukweli? Because if at all hawakuwa wameitengeneza, sisi pia tungepata kulikuwa kuzuri hivi, si ndio? So hii karatasi usiweke kwa mfuko yako, kwa sababu utaenda ukichafua environment, sawa? Kuna wenye huwa wana recycle hii. Chukua karatasi yako, squeeze it here and it's good and you have conserved environment, si ndio?
My name is Munira Yusuf. I'm the chairperson of a local community-based organization called Wonder Women. Wonder Women, it's a women and young mothers empowerment group. It's still young. We started this year, and on a personal level, I'm a champion of climate justice. I love planting trees. Hata nyumbani ukikuja kwetu utapata tu mamiti zimepandwa kila mahali. And also my dads encourage us to plant a lot of trees. Since today tunaadhimisha Mazingira Day, we decided to join. I am also a member of COP, Community of Practice. So we decided to join na kuadhimisha siku hii isiende bure.
Wako hapa kwa sababu kila mtu ako na agenda yake tofauti. Kuna mtu anafanya agenda lakini bado inaingiana na climate justice. Kuna mtu anafanya mambo na environment inaingiana na climate justice. That's why wameletwa pamoja, kwa sababu kila mtu akifanya kazi yake kuna mahali inafikaga anakuwa amefika mwisho, lakini wakati wamekaa pamoja watakuwa na solution. Sawa sawa. So I work with the Legal Resources Foundation, some of you knows me. Na Legal Resources Foundation wamepartner na organization nyingine inaitwa ASF, African Sans Frontiers. Ni shirika la mawakili bila mipaka. Ofisi yao ya mwisho iko hapa Uganda, lakini wamekuja Kenya this year. So tumepartner na wao. Sababu LRF kukua hapa, tuko na Mipango ama tuko na programu ambaye inaongea kuhusu climate justice.
Asanti sana. Tumekuwa tukifanya kazi na ofisi ya environment, Bwana Mensa. Tumerudi tumeingilia, tumekuwa na key activity. Wakati rais alipiga kengele ya kutunza mazingira, tuliingilia hapo, tukaanza kukuza miti. Tumekuza miti kwa saa hii tuko na wondi tatu, tunaweza sema tuko na kitu kama hii hata kama haijakuwa kubwa. Tumebulabesa, tuko na miti, tuko na miti Wabera, tumefika hata mpaka Ngalemala. Ukiangalia pale nje ya town, kuna mahali unaonanga kumepandwa miti, saa iko kiazi pale mbele ya Moti Plaza. Pale stage ya nafikiri ya Ngalemala. Tuko na miti hapo, hiyo ni miti ya The Mzalendo. Hata sisi pia tumejikakamua kutoka kwa mfuko yetu hivi kwamba tumeona kuna umuhimu wa kuwa na mazingira bora kwa sababu yetu na ya vizazi zetu.